Matatizo mengine mawili ama matatu. Unaenda tena na kupima, unafika kwa dokta, anasema unaumwa kichwa tena, anasema hapana dokta, leo siumi kichwa, naumwa tumbo, labda na mgongo unanisumbua. Atakupima, labda atakuta una typhoid, una kifua kikuu, pengine na UTI. Atakuandikia dawa kwa ajili ya kuponya matatizo au magonjwa ulionayo. Kila ugonjwa atakuandikia dawa ya kuponya ule ugonjwa. UTI atakuandikia dawa zinazoponya UTI. Maumivu ya tumbo atakuandikia dawa zinazoponya maumivu ya tumbo. Una kifua kikuu atakuandikia dawa zinazoponya kifua kikuu. Lakini jioni ya leo nataka nikwambie, Yesu hana dawa tofauti kwa magonjwa tofauti. Ana dawa moja kwa magonjwa yote, ana dozi moja kwa magonjwa yote. Ukiwa unaumwa kifua kikuu, damu ya Yesu inaponya kifua kikuu. Ukiwa umevunjika mguu, damu yake inaponyesha watu waliovunjika miguu. Ukiwa umekata tamaa, damu ya Yesu inaponyesha waliokata tamaa. Ukiwa na maumivu kwenye moyo, damu ya Yesu inaweza kuondolea maumivu ya moyo na kukufanya uwe na amani tena. Tena yenyewe inaenda mbali zaidi. Ukiwa na maumivu ya moyo, labda ya kuachwa, umetengwa na ndugu, kila mtu haamini unachosema. Wengine wanaenda kunywa pombe ili kutoa maumivu yaliyopo kwenye mioyo yao. Lakini pombe haijawahi kutoa maumivu yaliyo kwenye pombe yanayotokana na maumivu ya kuachwa na kutengwa. Utalewa tu, lakini ukiamka kesho asubuhi unakuta maumivu yako yako pale pale, na zaidi yanazidi kuwa makubwa. Ukiumia sana moyo, wakati unapambana kutafuta suluhisho, moyo unayatupa yale matatizo kwenye nafsi, kwa sababu ndio kuna utendekaji wa kazi katika mwili. Nafsi ikishindwa kuyatatua, inayatupa katika mwili. Ghafla mwili unaanza kukakamaa, unaanza kuugua vidonda vya tumbo, lakini changamoto ulikuwa na maumivu ya moyo. Ukienda hospitalini watakutibu vidonda vya tumbo, lakini kwa sababu ndani ya moyo wako kuna maumivu, ni kama vile unatuliza. Baada ya muda vile vidonda vitarudi, kwa sababu mawazo yapo na hakuna daktari anayeweza kutoa mawazo. Zaidi zaidi, kama namjua Mungu atasema nenda kwa Yesu, kwa maana dawa kwa Yesu inapatikana hata ya kuponya wale walioumia moyo. Yesu anasema kila mwenye mzigo aje kwangu, uniletee mizigo ya dhambi, uniletee mizigo ya magonjwa, uniletee mizigo ya dhiki, maana mimi nalikufa maskini, nalikufa mtu mwenye aibu, ili wewe usiwe maskini tena, ili wewe usiwe na aibu tena. Inamaanisha aibu yako niliichukua ili nikupatie heshima. Magonjwa yako niliyachukua ili upate afya njema. Huzuni zako nilizichukua ili upate furaha. Hofu yako niliichukua ili upate amani. Na ndiyo maana mimi naitwa mfalme wa amani, naitwa Bwana wa mabwana, naitwa mshauri wa ajabu, naitwa Baba wa milele, naitwa Mungu mwenye nguvu. Nakwambia mimi nimekuja kumtambulisha Baba yangu aliyeko mbinguni. Kama ambavyo nilisema tokea zamani kwamba Baba, jina lako nimelihakikisha umelijua, nitukuze mimi ili na wao wakutukuze wewe. Jioni na ya leo nataka kuomba na wewe japo kwa dakika kidogo. Nikutangazie uhuru wewe uliokuwa umefungwa. Nikutangazie amani wewe uliokuwa na uoga, hauna amani. Nikutangazie ushindi wewe uliokuwa umeshindwa na nguvu za giza, na nguvu za magonjwa, na nguvu za majini. Nikwambie Yesu yuko upande wako, anapigana vita kwa ajili yako. Nikwambie Yesu amekuja kukushika mkono, na neno lake linaponya, neno lake linabariki. Jioni ya leo nataka nikupe neno la faraja.
Ulibeba huo mzigo peke yako, mzigo ukakushinda. Lakini jioni ya leo ukitua mzigo, usiondoke mwenyewe, ondoka na Yesu, ili mzigo mwingine utakaokuja hautakushinda tena, kwa sababu hautakuwa peke yako, utakuwa na Yesu anakusaidia kubeba mizigo yako. Nataka niombe, nataka nitamke maneno ya ushindi, maneno ya baraka yatakayokuvusha kwenye maisha yako, yatakayoondoa nguvu za giza kwenye maisha yako, yatakayokushindia dhidi ya nguvu za ganga na wachawi na kukufanya kuwa huru. Na ghafla Bwana atakomesha vifo kwenye familia yenu, atakomesha roho za mauti kwenye biashara, atakomesha roho za mafarakano kwenye kazi, atakomesha roho za mafarakano kwenye ndoa. Nanyi mtaanza kuona mnafanikiwa hatua kwa hatua, siku kwa siku, mwezi kwa mwezi, mwaka kwa mwaka. Bwana atawatoa utukufu kwenda utukufu, atawatoa neema kwenda neema.